Mambo vipi mtazamaji wa Mashishi TV, natumaini kwamba mzima wa afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Ambayo ipo kusaidiane basi, siku ngumu,
Ikumbuka kuwa leo ni siku ya Ijumaa, furahi day, tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Ah, jamani, tuna hatari
Huwa tunakutana hapa kila siku za juma kuweza kufahamishana zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.
eh? Eti jamani, eti mbona leo eti mbona umesema twende, nimeshindwa.
Kubwa zaidi leo, taarifa leo inaenda hadi kule Msimbazi ambapo inamhusisha raia kutoka Msumbiji. Huyu ni Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kugoma kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club kwa mkopo.
Nitakuja.
Inaelezwa kuwa Simba Sports Club ipo kwenye mpango kuweza kuachana na baadhi ya nyota wao wa kigeni na wengine kuondoa kwa mkopo kwenda kuboresha viwango vyao, akiwemo mmoja wapo ni winga wa klabu hiyo ni Luis Jose Miquissone ambaye inaelezwa kuwa mnyamani ama unyamani anapanga kutolewa kwa mkopo ili kupisha wengine kwenye nafasi ambayo anaitumikia yeye ndani ya klabu ya Simba Sports Club.
Ndiyo hivyo, haya, mama yuko kwake, tumerudi kwake, wewe kwake, fanya kusemaje, fanya kusema, jamani, naomba naomba mbona eti na mashindano hayapo. Asante. Wewe kwema, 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 wewe ni kuelezea kwa wenzangu kwa
Lakini pia ni inaelezwa pia Luis Jose Miquissone ameweza kuwagomea viongozi wa Simba Sports Club kuondoka kwa mkopo, akihitaji kupewa muda zaidi wa kupambana, akiamini ana uwezo wa kurejesha kiwango chake kama ambavyo kilikuwa wakati anaondoka ndani ya klabu ya Simba kwenda kujiunga na Al Ahly ya kule nchini Misri.
jamani, kuona uchawi kulumana anakunyanjanisha kuimba imba
Lakini pia inakumbuka kuwa Simba Sports Club inapaswa kuwaondoa baadhi ya nyota wao wake wa kigeni, ambapo kikanuni imefikisha idadi ya wachezaji 12 wanaotakiwa kikanuni ili kuwapisha wengine kwenye dirisha dogo la usajili kwa ajili ya kuweza kumpa nafasi Abdelhak Benchikha kukiboresha kikosi chake, na mmoja wapo ni Ayubu Lekrebu, Inonga Baka, Chemaloni, Fabrice Ngoma, Sadio Kanouté pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini pia yuko Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Jean Baleke, Luis Jose Miquissone, Aubin Kramo pamoja na Willy Somba Onana MVP kutoka ligi kuu kule nchini Rwanda.
Yaani
Hivyo mpaka hivi sasa tunasema ni kimenuka kimewaka Msimbazi kule. Luis Jose Miquissone ameweza kukataa ama ameweza kuwagomea viongozi wa Simba kuondoka kwa mkopo mara baada ya viongozi wao kuweza kupanga kuweza kumtoa kwa mkopo yeye Luis Jose Miquissone ili kuweza kupisha wengine kuja kurecover katika nafasi yake ambayo anatumikia, lakini yeye ameweza kugomea na kusema kwamba anahitaji muda zaidi na anaamini ana uwezo wa kuendelea kupambana na kuweza kurejesha kiwango chake alichokuwa nacho hapa awali kabla hajaondoka kwenda kule katika klabu ya Al Ahly kule nchini Misri. Nakumbuka kuwa ni katika msimu uliopita ni muda kidogo ambapo Simba na Al Ahly walizokutana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, na ni moja kati ya magoli ambao ama Luis Jose Miquissone mara baada ya kuweza kipindi hicho alikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanawaka kinoma noma, lakini baada ya kuweza kuonekana vile Al Ahly wakaweza kumnunua chap chap, lakini baada ya kwenda kule hakuweza kupata nafasi kama alivyokuwa anapata Simba ndani ya klabu ya Simba, lakini ikampelekea yeye kuweza kukaa nje kwa muda mrefu bila kucheza na hatimaye wakaweza kumrejesha, lakini tangu amerudi watu hawajaweza kuona kile ambacho alikuwa nacho kabla ya kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club. Je, vita hii kati ya Luis Jose Miquissone na Simba, je, kweli Simba wataweza kukubali kumbakiza Luis Jose Miquissone ama Miquissone atakubali kuondoka kwa mkopo? Waswahili wanasema kwamba yote kwa yote ni swala la muda tu, lakini pia dalili ya mvua ni mawingu. Mimi naitwa mwana michezo wako Liwato Super Defender Reporter Mashishi TV official moto msemaji kule Instagram, nenda napatikana moja moja la official moto msemaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana moja moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Walafu wa minkum.